Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tafadhali una hoja kama mbili tatu hivi, halafu Waziri wa Nchi utatufungia upande huo. Mwenyewe utakuwa na dakika chache, maana tumekuunga mkono kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, nakuruhusu na kushukuru sana kwa kunipa nafasi, na pia na mimi nianze kwa kuipongeza kamati ya PAC kwa kufuatilia vizuri mapato na matumizi ya fedha za umma na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu katika eneo hili ambalo amelipa umuhimu mkubwa toka aliposhika kijiti cha uongozi. Lakini pia nimpongeze CPA Charles Kichere, CAG, kwa kweli ameitendea haki hata title yake ya CPA, lakini kwangu mimi hasa hasa kwa kuvunja mwiko wa kuanza kukagua hesabu za mashirika yale makubwa ambayo tulikuwa tunaambiwa haya ukaguzi hauwezi kufanyika bila kutumia auditors wa nje. Hongera sana CAG Kichere kwa kazi nzuri. Lakini nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa michango mizuri. Kwa kweli hii ni hoja muhimu na hoja nyeti. Sasa sijui kama nitaweza kutendea haki hoja zote zilizosemwa, lakini ngoja nijaribu. Kwanza nianze na ile ya Pride. Mheshimiwa Spika, tumehangaika sana na Pride. Sana sana kama serikali. Maana kwa kipindi kirefu imekuwa inaendeshwa kinyemela kama kampuni binafsi mpaka tarehe 18 Oktoba 2018 ndipo Mahakama Kuu ya Tanzania kupitia division ya biashara ilipotoa uamuzi wa makubaliano, yani consent judgment, kuwa Pride ni mali ya serikali. Kwa hiyo pamoja na hatua nyingine ambazo serikali imefanya kuitwaa rasmi Pride, lakini tulihitaji kuhakiki mali na madeni ya Pride, na zoezi hili Mheshimiwa Spika limefanyika na limekamilika. Lakini pia ni serikali hiyo hiyo ambayo ilimwagiza CAG kufanya ukaguzi maalum ili kuiwezesha kuweza kufanya maamuzi stahiki. Na niliambie bunge lako tukufu, ukaguzi huo umekamilika na tunaendelea kuichambua hiyo taarifa ili tuweze kuchukua hatua za haraka kuboresha utendaji wa Pride. Na timu ipo ambayo imeundwa ya wataalamu ndani ya serikali inaendelea na kazi ya kuchambua. Kwa Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie kabisa na bunge lako kwamba wale wote waliojimilikisha Pride, wakala fedha za umma, wakachukua na viwanja, hawa tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria za nchi. Hilo
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa taarifa hiyo, kwa sababu imetupa moyo sana, maana watu walishajibinafsishia Pride.
kabisa.
Endelea tu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, labda niseme swala lingine kuhusu Benki Kuu na fedha ambazo walizikusanya kwenye maduka ya kubadilisha fedha miaka miwili iliyopita, walitaka kujua hatima yake. Niseme tu tulilazimika kufanya huu uchunguzi kwa sababu kulikuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa wadau mbalimbali kwamba miamala inayofanya inajihusisha pia na ukwepaji kodi, lakini pia kulikuwa na channels za utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili wa ugaidi. Kwa hiyo tulifanya hivyo na uchunguzi ulibaini uvunjifu wa sheria na kanuni za nchi ambayo ndiyo ilipelekea tukachukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufuta leseni na kuwataka walipe kodi zile ambazo zilikuwa zimekwepa. Maduka yalitakiwa wafanye majadiliano na TRA, na kwa wale ambao wamefanya hivyo na wameonyesha nyaraka mbalimbali tumechukua hatua ikiwa ni pamoja na kuwarudishia vifaa na nyaraka mbalimbali ikiwemo na fedha taslimu, yale ambayo yalikuwa yamechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo maduka yote ambayo yamemaliza majadiliano na TRA tayari wamerudishiwa na wale waliolipa kodi stahiki, isipokuwa yamebaki maduka 10 tu ambayo ndio huo mchakato unaendelea. Wakimaliza majadiliano watarudishiwa vifaa vyao tukishajiridhisha kwamba tuko sawasawa, operation zao zinaendana na maslahi ya nchi. Mheshimiwa Spika, Kulikuwa na swala kuhusu benki zile mbili za uwekezaji biashara na benki ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba tumefanya tathmini ya hizi benki na tathmini imekamilika na serikali imefanya maamuzi ya kuunganisha TIB Corporate na TPB Bank PLC kutokana na ukweli kwamba hizi benki mbili zinafanya biashara zinazoshabihiana, na uamuzi huu umelenga kwa kweli kuipunguzia serikali gharama za uendeshaji, na lakini pia itakuwa ni utatuzi wa changamoto ile ya mtaji ambayo ilikuwa ni haikabili TIB Corporate. Kuhusu benki ya TIB Development, uamuzi wa serikali ni kwamba benki hii iendelee kutoa huduma ya mikopo na mitaji ya muda mrefu kwa ajili ya mahitaji ya uchumi wa nchi. Na kwa hiyo changamoto ya mtaji tutaishughulikia kadri tunavyokwenda. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja juu ya BOT kuhusu kurekebisha dosari.
Kidogo tu mwisho, Mheshimiwa Waziri,